Mimi naloongea nakwambia ukweli kabisa, watu watanuna. Na haswa washabiki wa Simba. Washabiki wa Simba wapendagi kuambiwa ukweli. Yanga wenzetu ni wazuri, lazima tukiri. Lazima tukiri. Spirit walionayo Yanga na spirit ya Simba ni vitu viwili tofauti. Yaani kama vile mgonjwa yuko ICU, huyu kalazwa.
Unamaanisha nini?
Yanga yuko Simba yuko ICU, Yanga kalazwa. Si wote tumetokea robo finali? Na bora tulivyotokea robo finali. Wewe unafikiri tungekaa wapi?
Wewe ungekaa wapi?
Maana wewe nimefika tu siku ile pale naanza kutukanwa. Huyu mzee ndo anaitukanaga Yanga, nikamwambia nimeitukanaje? Mimi na nikamwambia mimi naitukanaje?
Ukajitetea. Mzee Saidi, tuzungumzie spirit ya Simba ikoje kwani?
Spirit imeshuka. Kuna nini sasa pena pale? Kama unatolewa na mashujaa mwingine nani anayekusubu? Sasa hivi Simba na nini tena? Si ndio anagombea nafasi ya pili tu.
Ile ilikuwa FA ile.
Sasa wewe FA kama umeshindwa kutetea FA, ubaki uendelee, ndio utatetea nafasi ya pili.
Ndio spirit imeshuka.
Imeshuka, si umefungwa na mashujaa. Kwa nini wewe uende naye mpaka dakika 90 umalizane naye?
Wakiwa 10.
Wakiwa bwana aibu. Aibu.
Hiyo
Mko 10 alafu timu limetoka kwenye robo finali. Sawa, kule limetolewa, si tumekutana na wazee wenzetu. Basi hapa watoto wadogo wadogo, kocha wa malesi sijui si kocha wa kawaida, una bonge la kocha, watu wanamlaumu kocha. Oh, kocha alikuwa anasemaje yule bwana? Tulifikia mpaka mbali, tulibishana tukaingia mpaka serikalini, nikamwambia sikiliza, kwenye masuala ya serikali usiingie kabisa. Mimi najua masuala ya siasa. Nikamwambia hapana. We hujui? Nikamwambia kweli mimi sijui. Tulimuongelea yule bi mkubwa, nikasema yule bi mkubwa alikuwa anaondoka mwenyewe anakwenda kuwatafuta wachezaji. Babla anakwenda kwa Mo. Habari ya bodi alikuwa hana mpango nayo. Yeye alikuwa anapeleka ujumbe tu kwa bodi kwa kwamba mimi kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Lakini kwa sababu alikuwa ndio mtendaji mkuu, alikuwa anaondoka anafuata wachezaji na alikuwa hamtumi mtu. Kama hivi kina Mangungu wenyewe wanakaa wanakunja nne, wanamwambia fulani nenda kalete mchezaji.
Umeona hiyo?
Sasa kama Mangungu kaenda mwenyewe, kwa nini ametuletea mchezaji ambaye hafai?
Ndio mumuulize.
Mnauza yani wao wanaikataa SMG, wanaenda kuchukua mapanga wanaingia vitani. Unategemea nini?
Wanaenda kuchukua mapanga.
Simba anakimbilia mapanga, Yanga anachukua SMG. Sasa wewe unamuona kidume kilichokuwa kinafanya kazi jana na juzi ile siku ile na Mamelodi.
Nani huyo?
Si Mkude. Mkuu mchezaji anabembelezwa. Si unaona shughuli anayoifanya pale. Anarudi yule.
Anarudi yule.
Na siku sasa tunakuja kukutana naye hasira zote atamalizia pale.
Kwani yule hajazeeka?
Yule amezeeka lini yule? Yule si ndo makamo ya nani ya Mohamed Hussein? Wale si ndo wameingia pamoja wale Simba wale.
Kumbe
Mohamed Hussein anatoka Kagera Sugar. Hao wanatoka Simba B wanapanda. Aliyowapandisha nani? Si Matola. Si ndio walikuwa wako chini ya Matola? Sasa haya lini amezeeka yule? Sisi siku zote vizuri hatuvitaki, tunavitaka vya wenzetu. Na ndio matokeo yake. Yameenda kuletwa mchezaji mwingine na kifua utafikiri nyanda sita. Kifua hicho, wao unafikiri pale watu wanabeba wao unafikiri pale watu wanabeba mimbao pale.
Mzee Saidi, tuzungumzie spirit ya Yanga mbona unaiogopa ikoje?
Wazuri. Si unaona wanavyocheza mpira? Wewe ulitegemea kama mimi nilikuwa najua Yanga kajitetea sana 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 sita.
Wapi hapo? Na Mamelodi.
Wewe lile dude kama lile Mamelodi linaenda kusimamishwa na Yanga, wao ndio wanautafuta mpira. Mamelodi wanatuliza mpira. Hawataki kuwafuata Yanga. Alafu wewe unakuja kukutana na watu waliopoteza spirit, wewe kuna nini hapo? Kuna kitu gani hapo?
Hivi Mzee Saidi, ile ilikuwa goli lakini.
Lile lilikuwa goli ila wajomba wamechinjiwa kisogoni. Alhamdulillah, mimi nashukuru sana kuchinjiwa kisogoni kwa sababu mimi ningekosa raha mjini kabisa. Hali hii timu yangu iko hivi. Na wao ndio wanakwenda nusu. Mungu wewe, Mungu anajua bwana wewe.
Ungehama wewe.
Kwanza ningekuwa natembea usiku.
Sio mchana.
Yaani kwanza mabasi yenyewe ningekuwa na vizia. Ningenunua lile dude la spider lile usoni lile, ni ufunike uso wangu ili kusudi wasinione.
Ukawa unavaa.
Kwa sababu hali hii sasa hivi tu yule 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 yule. Haya.
Wangefika nusu.
Wangefika nusu, wangenitafuta kweli tena, wangekuja pale stesheni.
Wangekutafuta.
Tunamtafuta Saidi. Mungu naye akasema wapi? Yule bwana nikaona anachukua upepo, kageuka ya kwanza, akasema kuna nini pale? Karudi hivi nikajua goli hamna. Nikasema goli hamna. Mke wangu akaniambia acha kunipigia kelele, mimi nimelala. Na mimi nisamee bwana, nisamee.
Kwa hiyo ulimuona anasikilizia upepo?
Yaani nilivyoona anapima upepo, kapima ya kwanza, kashika sikio anatengeneza mic ile. Nikajua yule anapima upepo, tembo lile likageuka what?
Kurudi hivi? Kurudi nikajua goli hamna bwana. Nikaona yule mdomo unacheza yule, nikajua anaambiwa na wenzie, wewe usije huku ukija goli. Kaa huko huko usije.
Akija goli.
Akija goli si unaonekana? Mimi mwenyewe nakiri goli. Lile goli kweli. Limedundia ndani ukarudi ukagonga ukatua nje.
Ile yale maajabu.
Maajabu vipi babu, watu We bwana mwenyewe yupo pale babu.
Mbona imetoka ndani katoka nje?
Mwenyewe yupo pale wa Mamelodi, alafu wewe uite goli. Wewe refari unajitaka ujitaki. Tia kisu hao. Ya kisu cha wapi cha kisogoni usiuangalie.
Chinja.
Chinja. Wote tukarudi. Hao wameingia usiku.
Yeye mkaingia alfajiri.
Sisi tukaingia alfajiri, wengine wameingia usiku mnene. Sisi tukaingia alfajiri mapema mapema.
Mzee Saidi, baada ya mechi ya kesho Jumapili nitakuja nikufuata Jumatatu.
Jumatatu tena nimeshafungwa.
Sasa kesho si mnacheza? Kesho kutwa anacheza Yanga. Jumatatu tukutane.
Jumatatu tunaongelea nini tena mdogo?
Mechi ya kesho na kesho kutwa.
Ya.
Simba na EF, Yanga na Singida.
Simba na EF, Sawa. Sasa Yanga nani wa kumzuia? Mimi si nishakwambia kufungwa na Azam ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida tu. Haya kafungwa, zimebaki pointi ngapi?
Itabaki moja hiyo. Hiyo ndio tarehe 20 patakuwa patanoga.
Wewe bwana wewe nyie. Haya sijui, lakini kweli mipira ya Simba na Yanga huwezi kuiongelea.
Au sio?
Huwezi kuiongelea sana ukatoa asilimia zote ukasema Simba atakufa. Na wenyewe wanajua kabisa safari tena tukifungwa bakola zitatembea.
Nani anatembeza bakola?
Wewe washabiki wa Simba wako moto babu.
Wako moto sasa hivi.
Wako moto, wamechukia sana. Lakini haya yote wameyataka wao wenyewe. Sisi wenyewe washabiki tusioujua mpira. Unajua washabiki wengi wa Simba tuujui mpira.
Mmetakaje?
Tumeyataka
Ukimaanisha Moses Phiri pamoja
na mwenzie Jim Baleke. Watufai. Wanakosa magoli mengi. Waondoke dirisha dogo. Haya, kama unakumbuka msemaji wa Simba akasema hatuwezi kupata wachezaji wazuri sasa hivi kwa sababu walio wengi wapo kwenye timu zao. Kwa tutatafuta wachezaji wa kawaida ndio wale kina Pao Malijobe, yule nani yule mwingine nafasi tano anapata moja, zote anapaisha. Mimi nakwambia kazi kweli kweli.
Mzee Saidi, tukutane Jumatatu.
Panapo majaliwa, mimi si binadamu bwana, naweza nikafa.
Usikimbie sasa.
Naweza nikafa.
Hata usipo unakuwaga na chenga nyingi siku hizi.
Mimi siwezi kukimbia. Jumatatu kwani tukitoka hapa si ndio tunaenda tukicheza na
Kesho ni tarehe 20 sasa weekend.
Jumamosi saa 11. Unipigie simu nikupe nujumu ya Jumamosi mapema.
Sawa. Sawa. Sawa.
Mechi ngumu sana babu. Tusiichukulie wepesi. Unajua wachezaji wa Simba wanani, washabiki wa Yanga wanaichukulia mechi ya Yanga na Simba wepesi mno. Wale jamaa wako in fire, yani wamekamilika kila idara.
Tukutane Jumatatu.
Mimi nakushukuru.
Haya mzee wangu.
Tuonane.
Usinikimbie.
Siwezi kukukimbia kwa sababu kama nipo Dar es Salaam lazima utanipata. Kama sipo Dar es Salaam nitakwambia bwana sipo Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi kutoka Dar aghalabu.
Nimemaliza na mzee Saidi, tukutane naye Jumatatu baada ya timu yake tena kwa imecheza kesho. Najua Jumapili upatikani.
Jumapili nipo, hata ukitaka kunipata Jumapili wewe njoo mchana.
Nitakuja.
Asubuhi tu unanipigia simu, hata asubuhi ukija hapa hapa mimi unanipata.
Sawa, nitakuja.
Kwa sababu asubuhi mimi namaliza night. Ukija mimi utanipata tu.
Nitakuja.
Yaani yote hiyo unataka Yanga na Simba tu. Mimi
Sijasema Yanga na Simba, mechi ya kesho.
mechi ya kesho. Ndio maana nimekuambia mechi ya kesho ukiona tumeshinda, tumekamata nafasi ya pili. Lakini tukifungwa nafasi ya pili hatuna.
Tumemaliza.
Haya, poa.